Hii dunia ina watu bilioni 7, lakini wewe unamng'ang'ania mtu asiyejibu ujumbe wako, lakini wewe hutaki kuachika kwa mtu anayekupiga. Ulikuwa uko mzuri, lakini sasa hizi hata ukipeleka kipodozi, kipodozi hakikubali, kwa sababu unanyanyaswa kiroho, unanyanyaswa kiakili, afya yako ya akili iko sifuri. Kila saa watamani ujidhuru, kila saa watamani kujiua. Habari mbaya, ukijiua natafuta victim mwingine. Yani kujiua kwako sio suluhisho la yeye kuacha, ni wewe kukata mawasiliano. Kama ambavyo mtoto anakatwa kondo, wewe unatakiwa kukata pale kitovu pa, ili yeye iwe mwisho kufanya uonevu. Wewe unaenda kwa mtu mwonevu, anakuita yuko nyumbani peke yake, unaenda halafu unasema wewe umedhalilishwa. Kwa nini umeenda yuko nyumbani peke yake? Kwa nini usikutane naye katika hadhara? Na hakuna kitu kinaumiza kama makosa ya kuvuka mipaka ya dini, mfano makosa ya kizinifu. Ukiwa katika relationship za kizinifu lazima upate heartbreak, kwa sababu wewe umeingia katika mifumo ambayo sio. Katika Kristo ni kosa ya jinai kuzini. Katika Uislamu tutakiwa tukupige mpaka ufe. Kwa nini wafanya mambo ambayo dini zote za Abrahamu zimekataa? Na kwa nini walia break up na kati umefuata mwenyewe? Ungeomba na mtu baada ya chai, nataka nikupeleke tena chai, halafu baada ya hapo ataka mazungumzo marefu, ukampa address ya nyumbani kwenu, yote angekupata. Break up ya ndoa at least weza sali tahajudi ukaponyeshwa. Na ukiwa umeachika ama umepigwa divorce baada ya ndoa una maumivu legal, lakini ukiwa umepigwa break up kwa sababu mtu umemjua miezi 2 akakudanganya ndoa ili akupate akakuzini, utakuwa una wapi pa kushikia? Hata ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu wamuomba, waanza kwanza maghfira ndo uombe uponyeshwe nafsi. Yani ni kama kufanya kitu bila insurance. Marriage is your insurance for any disturbance, for any discomforts zitakazo kupata. Marriage ni insurance yako. Sasa bahati mbaya ukapata mtoto katika mahusiano, huna insurance.